Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah alladhi alimu ma fil barri wal bahri wa huwa alladhi alimu ma fi sudur wa huwa Allahu alladhi kawwara layla ala an-nahari. Allahu akbar, Allahu akbar, nuru ala an-nuri. Allahumma salli wa sallim ala rasulika al-mukhtari wa huwa Muhammad nuru fawqa an-nuri wa ala alihi atharina minan nari wa ashabihi minhum Abi Bakar thumma Umar, amma ba'd. Watukufu ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwomba Allah ziada za rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, shukrani zangu za dhati sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwanza kunipa nafasi hii adhimu kabisa kuikanyaga ardhi hii bora. Na nimekuwa nikisikia taarifa za Pemba, lakini nashukuru Mungu sijawahi kusikia taarifa za mji huu kwenye sura ya ubaya, bali nilikuwa nasikia kwa sura ya kwamba Pemba kuna waja, Pemba kuna watu wakarimu, Pemba kuna watu mashallah wameshika dini. Na kama ambavyo inafahamika katika wasomi wa masala ya ilmu ya dini, waliitawanya ilmu katika sehemu mbili, kuna at-tasawwur na at-tasdiq. Na at-tasdiq wakaitawanya pia sehemu mbili, ad-daruriyu na an-nadhuriyu. Kadhalika at-tasawwur na yenyewe pia ikawa sehemu mbili, an-nadhuriyu na ad-daruriyu. Maana yangu ni hivi, watu wa ilmu waliitawanya elimu kwenye sehemu mbili kwamba kuna at-tasawwuru na at-tasdiq. At-tasawwur maana yake ni mtu anaweza akaipokea elimu kwa kusikia. Mfano, sijawahi kufika Pemba, lakini huko nilipo nimempata mtu ambaye ni mwenyeji wa Pemba au anaijua vizuri hii Pemba, akanihadithi hali za Pemba ilivyo, nikaanza kuijua Pemba hata sijaiona, nikaanza kuifahamu Pemba kwamba, na hata nikiulizwa nitasema watu wa Pemba wapo kadha kadha kadha. Ah, ushafika? Sijafika. Umewajuaje? Ilmu at-tasawwur ni ilmu ya kupewa ripoti, taarifa, ukajua kitu kwa kusikiliza, kwa kuambiwa. Na katika hii ilmu ya tasawur ikapewa pia daraja mbili, ad-daruriyu na an-nadhuriyu. Hapa kuna idrakul badghi na idrakul ghairi badghi, yani unaweza ukaambiwa kitu, lakini yule ambaye anakueleza Pemba kuna kadha kadha kadha, inawezekana akawa amekutoshelezesha kabisa, umetosheka kuijua Pemba, na katika aliyekueleza hakukubakia sehemu ya mashaka wewe kupata wasiwasi na kuhusu Pemba, ukakubali kabisa. Hiyo inasema ni idrakun ghaira badghi la yatatalabu ani tafkiri. Hapo tena umetosheka, hauna haja tena ya kufikiria kwamba kwani Pemba iko hivyo, ina watu wakarimu, ni kweli, mbona hivi, mbona hivi. Kwa hiyo ukielewa na ukazingatia kabisa kwamba ulivyoambiwa ni sahihi, ukaamini hivyo, umekwenda kwenye daraja ya idraku albadghi. Hapo umeelewa kabisa na umetosheka. Mimi nilitosheka wakati sijafika Pemba kwa maelezo ya Pemba ilivyo, lakini nimekuja kwenye ilmu atasawur. Tasawur maana yake ni kujionea kwa macho. Baada ya kuhadithiwa, sasa unajionea kwa macho. Ndio maana huwa tunasoma aya inasema hivi, kuna masala matatu tumeyapitia sisi watu wa madrasa tunajua. Kuna ilmu yaqini, Kisha kuna ainul yaqini, kisha kuna haqqul yaqini. Mambo haya matatu. Inaanza ilmu yaqin at-tasawwur. Unaambiwa bwana, ukifa bwana kaburini, aidha kiwanja cha pepo au shimo katika mashimo ya moto. Mashekhe zetu Saidna Yahya hapa na wengineo wamekuwa wakituambia hivyo, wanatupa ilmu at-tasawwur. Hatujaenda kaburini, Hatujaona ya kaburini, lakini mimi na wewe tunayaamini kwamba ndivyo yalivyo bitasawur, kwa sababu ya kwamba tumefikishiwa na tumeamini hivyo. Haya, baada ya kufikwa na umauti inakuja ainul yaqini, sawa eh? Unaanza kuona ile yaqini ulioambiwa, ulikuwa unaisikia kwa shekhe tu akisema akisema, sasa unaiona kwa ainul yaqini, jicho lako la yaqini linaangalia, nasema haya ndio yale nilioambiwa, sawa eh? Na baada ya hapo inakuja haqul yaqin, unahakikisha, unasadikisha kile nilichoelezwa ndicho kilivyo. Tuseme la ilaha illa Allah. Wallahi, maudhui yangu kwa muda huu mchache nilipanga niongee vitu vingine kabisa, lakini wakati Shekhe Yahya amesimama kwenye tangulia kutoa taarifu, na taarifu watu wa fani, watu wa ilmu wanasema ni ja'alu shay'in ma'rufan baada an kana majhula. Taarifu ni kufanya kitu kifahamike, yani kukichambua kitu ukifahamu vizuri baada ya kuwa mwanzo kilikuwa majhul. Numathilu almajhula bima'lumi wala numathilu alma'lum bimajhul. Sasa mimi nilikuwa nizungumze kitu kingine kabisa, lakini wakati shekhe anazungumza ameanza akasema, afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat, amemtaja huyu mnyama. Hii aya nataka nimkumbushe yale ambayo nilimueleza huko kwa simu kwamba tuna kazi kubwa ya kuifanyia kazi Qur'an. 80%, asilimia 80 katika mia ya watu Waislamu, mimi na wewe, wallahi hatuifanyii kazi Qur'an, hatuijui Qur'an, hata tukiwa ni mashehe tukaitwa mashehe wakubwa, hatuifahamu Qur'an. Asilimia 80. Aidha hatuifanyii kazi Qur'an, asilimia 80, 20 peke yake huenda ndio ambayo tunanufaika nayo na 80 tunazipoteza. Nilimwambia maneno, nataka muanze na nyie kuyaonja kupitia hicho alichokizungumza yeye. Mimi naanza naye hapa hapa alipoanza yeye, afala yandhuruna ila al-ibili. Hapa kuna jambo la ziada na ndio utaona raha ya Qur'an. Hii aya ukisoma, nakupa homework. Tunasoma sisi Qur'ani tu, popote kwenye aya ndani ya Qur'an ukiona Allah subhanahu wa ta'ala ametumia neno yandhuruna au bimushtakati zake, mfano ukisoma katika sura ya 86, Surat At-Tariq, aya nambari 5, mtakuta Mungu anasema hivi, falyanzuril insanu mimma khuliqa. Naomba tia alama hapa kwenye neno hili falyanzuril insanu, ili falyanzuril insanu mimma khuliqa. Neno falyanzur ndio utilie alama, nataka tupangalie hapo. Nenda pia kwenye sura ya 80, suratu Abasa wa Tawalla, nenda katika aya nambari 24 inakuja mpaka 32. Aya nambari 24 katika Abasa inasema hivi, falyanzuril insanu ila ta'ami anna sababina almaa sabba thumma ila akhiriha. Sio makusudi yangu, nataka hili neno tena, falyanzuril insanu ila ta'amihi, sawa eh? Kule falyanzur insanu mimma khuliqa, hapa afala yandhuruna ila alibili kaifa khuliqat. Nataka tuone faida ya kitu, tujue Qur'ani kwamba kumbe tunakosa ladha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiona mahala ametumia neno nadhara, basi fahamu ya kwamba ana kitu anatuhitaji mimi na wewe, ana kitu anatuhitaji mimi na wewe tuzame hapo mahala. Unadhani ni kwa nini aya iseme afala yarauna ila al-ibili kaifa khuliqat. Sawa eh? Lugha ya Kiarabu ukisema raa aliona, nadhara aliona au alitazama, hivyo hivyo. Ni kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya hii asiseme afala yarauna ila al-ibili kaifa khuliqa, aseme afala yandhuruna? Kwa nini Allah aseme afala yarauna? Kwani si angesema tu? Tujifunze kitu hapa sasa. Na kule sehemu nyingine, kwa nini Allah aseme faliyara al-insanu, si ndio? Mimma khuliq, faliyara al-insanu ila taami. Kwa nini tena huko Allah asitumie haya maneno, atumie falyanzuri al-insanu ila taami, falyanzur al-insanu mimma khuliqa afala yarauna. Iko hivi, watu tunafahamu kwamba Qur'ani imeshushwa kwa lugha ya Kiarabu, lakini tungefahamu hichi Kiarabu chenyewe, ukisema bait na ukasema dar, zote zina maana ya nyumba eh? Daru ni nyumba, baitu ni nyumba, lakini daru sio baitu na baitu sio dari. Dar ni nyumba ya namna gani? Ni nyumba lakini yenye umbo gani? Sawa eh? Yenye mazingira gani? Baitu ni nyumba ya mazingira gani? Kwa hiyo baitu sio dari na dari sio baitu. Hivyo hivyo munielewe, kuna dhaifu na gharibun. Kuna gharibu ni mgeni, dhaifu ni mgeni, lakini gharibu sio dhaifu, dhaifu sio gharibu. Ndo ubaya wa lugha ya Kiarabu hivyo, yani unaweza kuona vitu kama vinafanana. Kwa hiyo kuna yara, kuona kwa yara na kuona kwa nadhara ni vitu viwili tofauti. Nadhara maana yake ni mtazamo wa utafiti wa kina wa ndani kabisa, ndio nadhara. Yara au raa ni muono wa kawaida wa juu, kuona kitu hii ni simu, ni simu, sawa eh? Lakini nadhara ni ufahamu wa kitaalamu, kujua hii simu ina kitu gani, kwa nini inaweza kuunganisha sauti yangu mimi niko Pemba nikaongea na mtu ambaye yuko Amerika, ina kitu gani hii simu? Ukaanza kuitafiti, kuiangalia kitaalamu kwamba hii simu kumbe ina kapasita fulani, labda imetengenezwa ina IC fulani, hii IC inakokota mawimbi, mimi nikizungumza mawimbi yanavutwa hapa na mtu wa Marekani, tunasikilizana. Hii ndiyo mtazamo wa nadhara, ni kuangalia kitu kwa kina namna kilivyo kupitia maarifa. Nadhara ni mtazamo wa simu, simu basi tu. Sasa basi nisiwachosheni, tuje kwenye ile.